Sahii ni saa 10 na 1 minute. Sahii watu kuna kitu inaitwa insomnia, tupatangi usingizi. However, kuna kitu hapa haiendi poa. Hii machingiri lazima tuiongelee, inamaliza vijana sana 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 sana. Ni vile siku hizi mambo ya mazishi hatuangazii sana, hatupost sana mambo ya funerals. So far tumezika watoto 27 juu ya machingiri macrom. So a very sad case nimereceive, yeah? Mtoto ya rafiki yetu mmoja alikuwa kwa road huko City Hopper zamani, anaitwa Mandechu. Mandechu watu wa Eastlands Buru wanamjua. Tulikuwa tunaishi naye huko Umoja. Mimi napenda memories na marafiki na stories za zamani zamani. So wacha nikae. Nimepata distress call from US, Texas, Kansas, Kansas sio Texas, Kansas. Na mtaniruhusu hii kuexpose kwa sababu okay, ni makosa kuexpose, but because it's a learning lesson, I'm trying to send a message to our youth. So nikaona lazima niangazie hii story. Kuna kijana anaitwa Wayne. Wayne, nitaenda kwa hiyo story hapa. Nilituma message yake. Huyu ndio Wayne. Huyu Wayne, si unaona amefanana na Mandechu kabisa, Mandechu marehemu, Mandechu marehemu ule rafiki yetu. Huyu ni mtoto wake. Amezaa na demu tunamuita Mama Kahara. So hao mademu wengi wanaendaga diaspora, wanaendaga US, wanaendaga London, wanaendaga nje kutafutia maisha famili zao hapa Kenya. Kwa mfano, this one was the only son, one and only son ya huyu demu huyu. Huyu demu huyu Mama Kahara. Sisi tunamuita Mama Kahara. Hiyo jina nikitumia watu ya Buru na Eastlando wanamjua. So alinitumia message kwanza, Mama Wayne. Mama Wayne, I am here humbling asking for financial. I lost my son. I need to come home to bury him. Imefanyika kighafla. Any assistance will be appreciated. So amekuwa akituma hizi message. Unajua pia sisi wengine tuko busy politicians. Sikuwa naona, sikuwa naona, sikuwa naona. Anaitwa Elaine Mbithe. Mama yake anaitwa Elaine Mbithe, Mbithe mama yake ndio huyu sasa. So akatuma tuma message hapa. Sasa it is wrong to expose such messages, but because tunajaribu kutuma ujumbe ifikie youth wote, si huyu wa Eastlando peke yake, wote wote, everywhere. We have this problem is common. Mavijana, nyinyi wengi wenu ni hope kwa familia zenu. Na kama maisha ni stress, hizo makromo unaangalia ni gani zinaua watu sana, because the rate at which tumezika vijana juu ya maini kufura, juu ya kuchomwa na hizo makrom ni very alarming. That is why saa hii ni usiku, saa 10 ndio inakaribia kuingia sasa, saa 10 na dakika 9. Saa hii ni usiku, lakini hii kitu imenigusa na nimeona niiongelee. Kama huyu sasa alikuwa wewe alikuwa ana operate ile za Kitengela huko. Na najua watoto wengi wanapitia hii hardship ya maisha. We know the economy is bad. We know kuna a lot of joblessness issues, idleness issues, but kuna vitu mnaweza kunywa haziui watu. Sisemi na wa block, sina right ya kublock, but hizi macrom mnakunywa ni sumu. Ndio hiyo evidence hapo. Wacha niwekee video ya Mama Wayne akinipigia.
Hello, Mhesh. Sasa
Nzuri.
sasa niko kwa ndege saa hizi ndio tunaelekea Doha, ndio tuna taxi out.
Salama. Ni nani? Hebu nikumbushe kwanza.
Ni Mama Kihara, Mama Kihara wakina Wamae
Kiara yupi? Pole.
Buru, rafiki yake Karo Mambo, unakumbuka?
Mama Kiara yupi yule ilikuwa mguu inakusumbua?
Nikakuja nikafanyiwa operation, sasa isharudi poa.
Nakumbuka sasa. So huyu amekufa ni mtoto wako?
Ule kijana wangu, si nakumbuka nilikuwa na mgonjwa mtoto mmoja tulikuwa tumezaa na Mandechu. Umekumbuka?
Ndio nakumbuka, najua nileta hapa saa hii ni saa 9:50.
Oh, umelala.
Na nimezoea tu.
Sisi ndio tunatoka kazi.
Saa ile nimezoea, niko usingizi na nashika tu simu za watu. So alikufia wapi?
Sasa aligonjeka ICU, akapelekwa hiyo hospitali inaitwa Links Hospital, Specialist Hospital iko Parklands.
Shida ilikuwa ni nini?
Akapelekwa HD nini liver.
Oh, pole. Ai, hizo ni makali eh? Hizi vijana.
Hizo ni chingri machingri machingri. Na alikuwa anaishi Kitenge. Sasa hivyo tu
How old was he? Hmm?
32 alikuwa 30,
Nilikuwa namjua?
alikuwa na shida kikuita ankoa buru tukifanya campaign.
Nilikuwa na Ah.
Kumbuka tukifanya campaign na MP alikuwa anakujanga kunitafuta hapo kwa Mbuso.
Pole sana.
Nishapoa baba, tutafanya
So ako mochari wapi?
ako Chiromo.
Maskini, pole sana. Sijui tutaongea na vijana vipi?
Poa.
Pole lakini kwa kuuliza hii swali. Alikuwa anakunywa pombe gani?
Si hizo macrom.
Bila chakula, sio? Na sikuwa Kenya, nilikuwa nje kidogo, nilikuwa London ndo nimerudi juzi.
Ni uko Britain and kwa London. Sasa hata nakuja hivyo mazishi nataka kufanya
So wewe unaishi unaishi US wapi?
Kansas. Kansas.
Pole. Pole sana. So umekuja tu kumzika mtoto wako.
Nimekuja kumzika mtoto, wanatarajia sasa nikukimbia kimbia nataka kuifanya juu nimepatiwa tu siku ni tarehe 15.
Mazishi ni lini? Bado tuna time. Leo ni tarehe 7. So okay,
Sasa nafika kesho usiku saa 5:30.
vile umenipigia cha tupange tu sahihi.
Aha.
Ako Chiromo mocha. So nini imekwama?
Sasa nilikuwa nimekwama hizo stories. Sasa nikikuja juu ile paki niko nayo sijui hata nipaki kama itatosha. Hospitali nikifika tu hivi nitaenda Chiromo. Chiromo ni how much mpaka hiyo tarehe 15. Alafu sasa tuanze kutafuta sanduku, tuanze kutafuta hizo vitu zote, chakula na nini, si unajua tu hizo mambo za mazishi, kwa sababu sasa kwa ground hakuna kitu inaweza fanyika kama sijafika
Anazikwa wapi?
Nyeri.
Na mbona kuna majina ya Kikamba?
Ana jina ya kijana wangu ni jina Nyeri Karatina.
Jina. Oh, Karatina. Jina yake alikuwa anaitwa nani? Jina alikuwa anaitwa nani?
Jina ya Kikamba. Mi ndio niko na jina ya Kikamba.
Oh, ni wewe.
Towin wa Muthenya. DJ.
Wayne.
Yeye anaitwa Muthenya,
Wamuthena si Kikamba hiyo.
wa Muthenya si Kikuyu wa kutoka Nyeri.
Kikuyu ya ile ya Nyeri.
Huyo ni guka wetu.
Ngoja unajua naandika.
Romo.
Unajua naandika tarehe 28.
Kochiromo.
Oh, ni Chiromo.
Ako Chiromo.
Sorry, Chiromo.
Ehe.
Tarehe 28 of this month of September last month.
Alipelekwa tarehe 8 Septemba. Septemba.
Hiyo ni juzi last month. Na maisha yanakupelekaje huko States? Unafanya kazi ama?
Ni kung'ang'ana. Ni hard. Tunakuanga huku mpaka na mumo. Lea.
Yule alikuwa MCA ule maskini.
Tunakuanga naye huku, tunang'ang'ana kung'ang'ana.
Alikuwa MCA, nakumbuka kuna wakati kwa nimemnominate Mumo nikiwa senator.
Nakumbuka.
Anaendeleaje?
Nakumbuka. Yuko fiti, tumeongea naye juzi kabla nitoke.
Maskini. Na anafanya nini huko?
Huku watu tu ni kufanya job. Si anafanya nursing.
Anafanya job wapi Mumo? Oh, nursing.
Nursing, hosi.
Maskini. Maisha ni ngumu, maisha ni ngumu.
Huku ni kung'ang'ana hata nakuja. Watu Nairobi wataani, watu ni kupepea, huku tunafanya tu majob.
For your families it is better.
Kabisa. Yeah, it's true.
Haya, so kuna group ya watu ya kuna group umetengeneza ya WhatsApp ya rafiki zako wa Buru wapi wapi, kuna group?
Unakumbuka niko na kuna group imejaza tu watu wa steto, watu wa wote wako.
Ni include kwa hiyo group.
Wacha nikuweke kwa hiyo group, sawa.
Alafu
Lakini hosi nishalipa, hosi ilikuwa imekuja kaa so 450,000 juu alikuwa HU na ICU hiyo kulipa.
oh.
Alafu sasa tuka yangu na Mukuru because Mukuru kuja kumchukua last year October sikia fiti, so tumekuwa naye huku for one year, lakini sahii angalau amerudi fiti, ndio tuna naye sasa mtaani. Wacha ni kuadd kwa hiyo group saizi,
Ni add kwa hiyo group, alafu labda sasa either nichange kwa group ni add na hii namba.
ni kuadd na hii namba, ni kuadd kwa hii namba. Okay, sasa sawa, haina noma.
So there are two ways I can chip in.
Alright.
There are two ways I can chip in, eh? Utani guide. One, for the first way is tunakuwa na package ya tuweza kukulipia mochari hiyo Chiromo, alafu tukupatie sanduku classic mzuri, alafu tuko na siku hizi kuna hizi VIP chariot nilileta from South Africa. Nitakutumia picha kama unaipenda, tunaweza pia kupatia package paka ya hasa. Ni VIP, it's a chariot VIP inapuliwa na either Lexus ama Escalade ama Hummer ama Range Rover. Na kutumia hiyo package uchague kama utapenda, ama ukitaka kujifanyia kila kitu tuta contribute, sababu sasa tunakujua, tuta contribute kwa group. Kuna hizo njia mbili, either tuchange kwa group ama tukusaidie.
Haina noma, chochote kile,
Hanyedi kwa group.
chochote tu kile utaweza ndakuwa kwa group sahi, chochote tu kile utaguswa, ndashukuru.
Pole sana ya hao vijana wetu lazima tukae nao chini.
Aya, shukran.
Hii mambo ya macrom,
Lazima tukae nao chini kabisa.
something is wrong.
Hata
Tutawamaliza.
kijana wa Kavese, hiyo barabara ndio anaelekea kijana wa Kavese.
Kabisa yule alikufa ule. Titi.
Lakini wacha nikifika mtaani tutabonga. Ndege saizi ndio inataka natoka airport Dallas.
Haya. Haya.
Aya, tutaongea.
Haya. Ni sawa, pole sana, pole sana.
Wacha nikuadd. Alright.
Haya, pole sana.
Haina noma. Asante sana. Okay, asante.
Ako en route sasa, ametoka, amepandia ndege nafikiri Dallas, anakuja through Doha, amefika pamoja na Qatar Airlines. Kesho ataland hapa Kenya. So yeye ameenda huko akiwa na hope, akijua mtoto wako sawa, mtoto amepigwa na stress, maskini ameenda kunywa machingiri. Anyway, may Wayne's soul rest in eternal peace. May this be a lesson to all the other youth. Tafadhalini, hebu angalieni kama sasa huyu alikuwa the only son ya mama yake. Only son ya mama yake ndio huyu anaenda, tunamsaidia, kuna njia nyingine. Tuseme hata wale wanaenda kufanya kazi diaspora ni matajiri. They've got their own challenges zile zimewafanya watokea hapa Kenya kwenda kututafutia huko sisi. Na hata wakitafuta wanaleta foreign exchange hapa pesa mingi sana. Ukiangalia data ya CBK vile pesa yao inaingia ni mingi sana. So wengi wao waende huko wati kuhanya, ati kufanya umalaya, hapana. Wanaenda huko kuinua jina la Kenya, wanaenda huko kutafutia familia zao. So tafadhalini vijana, msiongezee wazazi wenu stress. Najua kuna kazi, najua kuna wale watapenda hii, but hiyo ni ujuaji ya dakika 2, utapiga kelele, but chrome, achana na chrome. Angalia ni kitu light light ya kukunywa, but chrome ni mbaya. Chrome inamaliza vijana Kenya, na hatuwezi nyamazia, lazima tuongee. Wenye kukasirika wakasirike, please. Wacheni kudisappoint wazazi wenu, wengi wenu wanawategemea nyinyi sana. Alafu sasa hizo premature deaths hizo si mzuri. Aya, sasa nikimalizia, tafadhalini watu ya road, huyo kijana ukiangalia hapo kwa hiyo picha ni copyright Mandechu, kila kitu, sura nini ni Mandechu. Na kuna tabia moja mbaya, ati mmoja wetu akishaenda, hiyo ndio mwisho wa familia yake na mwisho wa maisha yao. Hiyo sio poa. Hebu tushikaneni, Leo ni Mandichu, kesho ni mwingine, inaweza kuwa mimi, inaweza kuwa nani, inaweza kuwa Castro, inaweza kuwa Jimali, inaweza kuwa nani. Tusaidie nini? Mimi nimejitolea, nitanunulia marehemu coffin, nitalipa mochari na nitapeana VIP hearse zile nilitoa South Africa kumpeleka mpaka Nyeri, mahali anaenda kuzikwa. Kuna group hapo Mama Wayne, tunamuita Mama Kiara pale Buru pale Islando, amefungua ya WhatsApp. Tujaribu kidogo kidogo, ile Mungu atakupatia so finje, so mbili, punch, wekeni hapo kwa hiyo group, nitawa connect na hiyo group. Na memories na urafiki very very important, very very important. May you rest in peace. God bless you.